Ya khaira khalqillah wal ali wal ashab. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hussein Ali Macharia here Umra, katika kipindi kipendacho, kipindi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu, ambacho kwamba hiki kipindi cha kujilia kila siku ya Jumapili kutoka saa 4 mpaka mwendo wa saa 5. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu inshallah. Ukikumbuka pia mwaka huu basi tuko na ile tunaita goal yetu, at least tunahakikisha kwamba unaweza kusoma lugha ya Kiarabu, unaweza kuzungumza lugha ya Kiarabu polepole tu, kwa sababu hebu fikiria siku ya Kiyama, je, utaendaje kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ambao kwamba ulikuwa na time, ulikuwa unaweza kusoma lugha ya Kiarabu, ulikuwa unaweza jifunza Quran, lakini haukuweza kujifunza kwa, utasema kuna dharura gani? IQRA FM imekuwa hapa kwa zaidi yako, kwa sababu yako. Kwa hivyo basi hakikisha haukosei, hakikisha hauchelewi, insha Allah kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo tegea tegea, tafuta kalamu, karatasi ama kalamu, kitabu na raba kama ni mwanafunzi mgeni basi, na kama basi wewe ni muendelezi basi unahakikisha kwamba bado pia unaweza tufollow pale YouTube ya IQRA FM. YouTube ya IQRA FM. Tulisema YouTube ya IQRA FM itakusaidia kwa sababu wewe utakuwa unaweza kupata zile updates zenye zimekupita siku mzima basi. Kwa hivyo hakikisha una subscribe. Nashangaa sana IQRA FM mpaka sasa iko na wasikilizaji wengi, yani Kenya mzima, na bado pia wengine ambao kwamba wanasikiza online na vitu tofauti tofauti, lakini ukiangalia YouTube channel yao basi iko na subscribers 1000. Kwa nini? Mbona tusisupport kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na pia kumbuka kwamba IQRA FM iko na TikTok account. Kwa hivyo ukiingia tu pale uandike IQRA FM, IQRA, alafu kisha FM, TikTok na YouTube, basi inshallah utakuwa unaweza kutusupport social media zetu, kwa sababu sisi tunajaribu vile tuwezavyo ili tuweze kukusaidia, na wewe pia basi jaribu vile uwezavyo ili uweze kusaidika na sisi. Naam, katika kipindi siku ya leo inshallah tutakuwa tunajifundisha mambo tofauti tofauti, na kwa sababu ni kipindi cha lugha ya Kiarabu ambacho kwamba tulianza tena upya Januari, tukaanza na zile introduction, tukaanza na alphabets, tukaenda vowels, na siku ya leo basi inshallah tutakuwa tunaweza kusoma pronouns, yani zile tunazoziita like hizi zinatusaidia isipokuwa unatumia jina la mtu. Mfano unataka kusema Hussein anasomesha IQRA FM kipindi cha Kiarabu, instead ya kusema Hussein na mwenye unaongea naye tayari anajua ni Hussein, basi unasema yeye ndiye anasomesha IQRA FM Kiarabu ama kitu kama hicho. Kwa hivyo siku ya leo basi inshallah tutakuwa tunaweza kuziangalia hizi, na kumbuka kwamba nitakupeleka tu polepole ili tuweze kuzielewa, na itakapofika takriban mwendo wa saa 4 na dakika 40 hivi, basi inshallah nitakuwa naweza kukupatia nafasi ya kuuliza maswali yako kwa nambari zetu za simu. Basi kwa hivyo hakikisha unategea hapa hapa. Natumai saa hii umeshatafuta kalamu yako, ushatafuta kitabu chako, na utaweza kufaidika pamoja nasi sote inshallah. Kwa hivyo tuanze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika pronouns kwa lugha ya Kiarabu, pronouns kwa lugha ya Kiarabu zinaitwa dhamair. Dhamair, yani ile dhamiri, dhamair hizo ni zikiwa nyingi, ikiwa moja inaitwa dhamirun. Kwa hivyo hizo ndio pronouns kwa lugha ya Kiarabu tumesema zinaitwa dhamair. Kwa hivyo ukitaka kujisomesha lugha ya Kiarabu wakati wowote na unataka kusoma about pronouns, basi unajua unasema ni dhamair. Sasa katika kawaida tu kwa lugha ya Kiingereza ama Kiswahili, basi tumezoea kuwa pronouns ama hizi dhamiri basi ziko aina tatu. Yaani kuna za mtu wa kwanza yule ambaye kwamba tunamuita muongeaji, the speaker. Kisha kuna za mtu wa pili ambaye kwamba ni audience, yule mtu ambaye kwamba anasikiza. Alafu kisha kuna za mtu wa tatu ambaye kwamba sasa tunamzungumzia, ambao kwamba kwa lugha ya Kiarabu tutakuja kuzisoma zote hizi. So kwa hivyo nikikwambia kwa lugha ya Kizungu pia pengine tutaziita first person pronouns. Tumesema tunasoma about pronouns. Kwa hivyo first person pronouns kwa lugha ya Kiarabu ni dhamairul mutakallim. Dhamairul mutakallim. Mutakallim. Mutakallimun ama mutakallimatun ni mzungumzaji. Mzungumzaji anaitwa mutakallim. Kisha baada ya hapo tuko na Second person pronouns ambao kwamba tumesema ni audience. Sasa huyu audience anaitwa mukhatabun kama ni mmoja, kisha mukhatabatun, yani huyu ni audience. Na ndio hapa tuko na khutbatul jumaa, yani ni khutba ya Ijumaa. Yule mwenye anazungumza yule anaitwa khatib ama mutakallim. Kisha hawa wenye wamekaa chini hapa ndio wanaitwa mukhatab, wao ndio wanahutubiwa, wanapatiwa ile khutba. Natumai tuko pamoja mpaka hapo. Kisha baada ya hapo sasa tuko na za mtu wa tatu, third person pronouns, yule ambaye kwamba tunamzungumzia mwenye hayuko. Huyu naye tunamuita ghaibun ama ghaiba, yani hayuko, ni ghaiba, ako absent. Huyu tunamzungumzia tu yeye, wao, hao hawako, tunawazungumzia tu. So kwa hivyo hii ni katika zile vitu ambazo kwamba tunafaa kuziangalia siku ya leo. Kwa hivyo tutakuwa tunaanza na mtu wa kwanza. Kwa kawaida katika lugha ya Kiarabu tunaposoma kila siku tunasema katika lugha ya Kiarabu kila kitu kina ni either cha kike ama cha kiume. Lakini katika hapa ni pahali pamoja ambao kwamba kuna difference kidogo tu. Yani unapata kwamba ukitumia hizi pronouns haina haja uanze kusema mimi wa kike, mimi wa kiume kama unatumia pronouns. Lakini ukienda kwa nouns lazima uspecify mimi ni wa kike ama mimi ni wa kiume. Mfano, nitakupatia mifano miwili. Tuanze na ya kwanza ambayo kwamba ni, tuanze mwanzo na hizo pronouns. Ya kwanza ni ana, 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 alafu kisha hiyo nyingine ni nahnu, nahnu. Ana, ana ni a na, a na, ana, ana. Lakini ukiandika kwa lugha ya Kiarabu unaiandika ana, lakini tuachane na katika kuiandika sana sana, tukuje katika kuisoma. So ukiandika, kama unaandika kwa lugha ya Kiarabu msikilizaji, andika alif fatha ama andika hamza, ile alif yenye iko na hamza juu. Uandike alif yenye iko na hamza hapo juu, alafu kisha uweke fatha, alafu kisha uweke nun na alif, nun alif fatha na inakuwa ana ukiandika. Lakini tukiisoma tunaisoma ana. Utasema a n a, ana, a for apple, ana. Hivyo ndio ambao kwamba unaisoma. Hiyo ni mimi, ikuwe ni mimi wa kike, mimi wa kiume. So ukhti Rukia ama ukhta Hafsa ama pia Hijaba akija hapa studioni atasema ana, na mimi nitasema ana. Ustadh Ali atasema ana, mwanaume mwanamke watasema ana. Kisha tukiwa wengi sisi we tutasema nahnu. Nahnu, nahnu ni nun fathana ha sakna ha, ha hii ya baada ya jim, si ile ya kule chini, ile ingine ni ha. Hii ni ha ha, hii yenye ni nyepesi yenye inatoka kama unatoa hewa hivi ha. So nun fathana ha sakna, alafu kisha unaweka na nun mwisho dhamma, nun dhamma inakuwa nahnu. Nahnu kwa lugha pengine ya hizi transliterated yenye tumezoea kutumia, basi utasema nahnu, nahnu, yani itakuwa iko na hiyo tofauti kidogo ambayo kwamba umeiweka hapo, itakuwa na N A H N U, nahnu. So hii nahnu ni sisi. Tukiwa sisi wanaume wengi tutasema nahnu, na tukiwa sisi wanawake wengi tutasema nahnu. Tumeelewana mpaka hapo? So tumesoma mbili. Haya, tuchukue jina gani mfano? Tuchukue jina mwalimu. Mwalimu kwa lugha ya Kiarabu ni muallimun. Muallimun, mwalimu wa kiume. Mwalimu wa kike ni muallimatun. Ukitaka wakati wowote ambao kwamba unazungumzia wanawake katika professions, yani katika zile kazi ambazo kwamba mtu anafanya, basi mtu huongeza taa mwisho. Ukitaka kufanya mwanamke taa ile marbuto kale kataa kadogo, inakuwa muallimatun, inakuwa ustadhatun, inakuwa saikatun, inakuwa tabakhatun, muhandisatun na zingine nyingi ambazo kwamba tutakuwa tunazisoma. Lakini kwa sasa hivi tuanze tu kwa jina muallimun, mwalimu. So kwa hivyo mimi nitasema ana muallimun, mimi ni mwalimu.
Dada Rukia akija hapa atasema ana muallimatun, mimi ni mwalimu. Mimi nitasema ana ustadhun. Yeye akija hapa atasema ana ustadhatun, hiyo pia bado ni mwalimu. Sasa kisha baada ya hapo tukitaka kusema mfano, tukitaka kusema doktor, ana doktor, mimi ni dokta, yani ile dokta ya PhD. Kisha kama ni mwanamke atasema ana doktura, mimi ni dokturatun, ana dokturatun.